Wafugaji mkoani Simiyu wamelalamikia kitendo cha kukosekana kwa uzio katika mnada mkubwa wa ng'ombe ulioko mjini Bariadi, ambapo baadhi ya mifugo hulazimika kutozwa ushuru na muuzaji anayeshindwa kuuza hurudisha mifugo yake nyumbani. Akizungumza na waandishi wa habari, wananchi waliofika mnadani hapo kwa ajili ya kuuza mifugo hiyo wameomba serikali kufuta ushuru huo ambapo unawakatisha tamaa.
Kwa sababu wewe umeleta hapa ng'ombe kuja kuuza, una shida nyumbani, labda chakula hamna, alafu ng'ombe inakosa mnunuzi, inabidi kumtoa utoe 6,000, na ile 6,000 sasa umeitoa wapi? Yaani hapa serikali tunaiomba iangalie sana hapa mnadani, yaani ni shida.
Kama unaingiza ng'ombe sawa bure, lakini kutoka ni gharama 6,000 kichwa cha ng'ombe. Uuze usiuze ni hali moja.
Mnada wetu hauna uzio. Ng'ombe inaweza ikakamatiwa hata sehemu za nani za Kidule na baadaye ukaambiwa kwamba twende mnadani. Lakini zimekuwa na uzio pale, unaweza kusema kwamba zimeingia.
Kuna wananchi wanaobeba mifugo yao kuleta mnadani kwa ajili ya kusaidia familia zao, wana wagonjwa, alafu anaingia mnadani hajauza, anaomba ushuru. Atautoa wapi mwananchi wa kiwango cha chini?
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum mkoa wa Simiyu Gambi Masaba amekiri kupokea malalamiko ya wananchi na kuiomba halmashauri ya mji wa Bariadi kuweka uzio katika mnada huo ili kuondoa kero hizo na za kukamata mifugo kiholela, kwani kinachoendelea ni kuwaibia wafugaji.
Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba kama mnada hauna uzio, maana yake hata uhalali wa kukusanya hizo hela mimi nachukulia kwamba ni wizi mtupu. Kwamba serikali iliangalie hili.
Na vile vile la kusema kwamba wanalalamika kwamba ambaye hajauza atoe alipie ushuru. Hilo tushawahi kuongea na watu wa halmashauri, lakini wao walishindwa kuitatua.